Sehemu ya 5, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Rosie mara baada ya kuona kifua cha Mudi na vile ambavyo alikuwa amejitoa kumfunga jeraha lake ambalo alikuwa amechomwa na mwiba, alianza kukumbuka vitu mbali kweli kweli. Je, Rosie alianza kukumbuka vitu gani? Kilichoendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Rosie alikumbuka siku ile ya kwanza kabisa walipokutana na Mudi katika hoteli mara baada ya kufunga shule. Kumbukumbu zilimpeleka mbali zaidi, bado akiwa anatazama tu kifua cha Mudi. Alikumbuka vyema mwanaume huyu aliuparamia mwili wake tayari kwa kulila tunda lake. Alikumbuka mpaka maumivu aliyokuwa ameyapata siku hiyo ya kwanza kushiriki kimwili na Mudi. Aliendelea pia kukumbuka maumivu hayo yaliambatana na raha kwa mbali. Ghafla sauti ya Mudi iliyokuwa inazungumza ikamshtua. Hata kuelewa kabisa ni kitu gani Mudi alichokuwa anazungumza, zaidi tu ya kusikia kwamba Mudi alikuwa amezungumza. Mudi akarudia tena, ambapo Rosie alifanikiwa kusikia Mudi alikuwa amezungumza kitu gani. Utatembea mwenyewe ama nikubebe? Siwezi kabisa kutembea Mudi, Rosie alizungumza vile kimadeko huku akiwa anainamisha uso wake chini. Naweza nikakusaidia kukubeba? Mudi aliuliza vile huku akiwa anamtazama Rosie ikiwa bado tu alikuwa amemchuchumalia pale chini. Rosie akaitikia kimadoido. Mudi hakuwa na budi, aliamua kumbeba Rosie kwa kumpakia kwenye mikono yake. Rosie alipitisha mikono yake barabara katika shingo ya Mudi na kukilaza kichwa chake katika kifua kile cha Mudi upande wa kulia. Mudi alianza kuzipiga hatua kuelekea nyumbani, mikono yake akiwa amembeba Rosie, Rosie akiwa mikononi mwa Mudi. Mawazo tena yalimpeleka mbali na kuhisi kwamba yuko na Mudi sehemu ya faragha. Mawazo yalizidi kusakama kichwa chake na kumuona kabisa Mudi akiwa anapapasisha viganja vya mikono yake katika mwili wake. Mipapaso ile iliendelea mpaka pale Mudi alipozamisha kidole chake cha kazi katika maungo yake ya siri. Alipata msisimko mkali sana, na hapo ndipo baridi wa ghafla katika mwili wake ukamuondosha katika mawazo yale. Bado alikuwa katika mikono ya Mudi aliyokuwa akiwa anatembea taratibu. Hisia kali za mapenzi juu ya Mudi zikausakama mwili wake Rosie. Vipele vya baridi la msisimko vikamvaa, lakini ghafla vilipozwa na joto la mwili la Mudi. Tayari walikuwa wameshafika nyumbani na Mudi akamweka Rosie kwenye mkeka. Vipi tena? Yule mama mwenyeji akawauliza vile huku akiwa anawaangalia kiasi cha kufanya aache shughuli yake aliyokuwa anafanya awali ya kuosha vyombo. Amejichoma na mwiba, alizungumza vile mmoja kati ya watoto wake waliofika eneo hilo mara baada ya kuwa nyuma ya Mudi wakiwa wamebeba viatu vya Rosie na shati la Mudi kujibu swali hilo. Mama huyo akanyanyua pale chini kwenye kibao cha kukunia nazi na kusogelea pale ambapo alikuwa ameketi Rosie. Hebu fungua tuone, alizungumza vile huku akiwa anautazama ule mguu wa Rosie uliokuwa umechomwa na mwiba. Mudi alifungua singrendi ile ambayo ilikuwa imetapakaa damu. Mama alichuchuma kuweza kuangalia kama ule mwiba ulikuwa umetoka wote ama ulikuwa umekatikia ndani. Akautazama mguu ule kwa makini kweli kweli. Hebu kachume majani ya ule mti pale tumpake, alizungumza vile mama huyo kwa akiwa anamuonyesha mmoja kati ya wanawe mti jirani waliopo wao. Muda mfupi baadaye majani yale yaliletwa, ambapo mara baada ya kuyaponda akayapaka kwenye jeraha lile na kisha kulifunga kwa kitambaa safi. Hapo sasa umekikomesha, mguu hautovimba tena. Ukiamka asubuhi utakuwa umeshapona tayari. Dawa kiboko kabisa hii, alizungumza vile mama huku akiwa anajiinua pale ambapo alikuwa amechuchumaa na kisha kusimama. Nashukuru sana mama, na imani kwamba rafiki yangu atapona, Mudi alizungumza vile huku naye pia akiwa anasimama na kuchukua shati lake na kisha kulivaa. Rosie akabaki akiwa na tabasamu tu. Mama, siwezi nikapata maji hivi ya kuoga, alizungumza vile Mudi huku akiwa anamtazama yule mama mwenyeji wake. Utapata tu baba. We Mwamvua, hebu kamwandalie kakaako kule chooni. Muda mfupi baadaye tayari maji yalikuwa yameshaandaliwa. Mudi aliingia ndani ambapo alitoka na taulo kisha kuelekea chooni ambako alikuwa ameelekezwa. Usiku wa siku ile ulikuwa ni mgumu sana kwa Rosie, kwa sababu hisia na mawazo yake yote yakarudi kwa Mudi, mwanaume wake wa kwanza kabisa katika maisha yake. Alikuwa anahisi kumpenda upya.
Akiwa kitandani na watoto waliokuwa wamepangiwa alale na usingizi ulimkimbia kabisa. Kila alipokuwa anajaribu kulala, mawazo juu ya Mudi alikuwa na usakama tu ubongo wake. Alikumbuka mchana wa siku ile alipoweza kumkumbatia Mudi mara baada ya kukutana na nyoka alipokuwa ameenda kujisaidia. Mawazo tena yakampeleka mbali hadi alipochomwa na mwiba, kisha Mudi akauchomwa na kumfunga kwa nguo yake. Hayo yote yalimchanganya mno akili. Alikuwa anaona jinsi gani Mudi alivyokuwa na upendo juu yake. Hakuacha kukumbuka vile ambavyo alikuwa amebeba na Mudi na kulipata joto la mwili wake aliyekuwa kifua wazi. Alitabasamu pale kitandani alipokuwa ameketi. Mudi, Mudi. Akajikuta akiwa anataja jina la Mudi huku akiwa anacheka tu, lakini ghafla furaha yake ikapotea mara baada ya kukumbuka alivyokuwa anamtolea majibu ya karaha. Alikuwa anajihisi kwamba alikuwa ni mkosaji sana kwa Mudi na kupaswa kuchelewa kumwomba msamaha. Akajisikia tena akiwa anatamka jina la Mudi kwa mara nyingine. Hakika jina hilo lilikuwa limejichora tatu katika moyo wake na kupaswa kabisa kulifuta, bali alikuwa anataka kuliendeleza. Akasimama kutoka kitandani pale ambapo alikuwa amelala, akiwa bado tu anatafakari ni kitu gani cha kufanya. Mara akasikia mlango wa chumba kimoja cha nyumba ile ukifunguliwa. Alitabasamu kwa akiwa anasikiliza kwa makini, akili yake ikimtuma kwamba huyo alikuwa ni Mudi. Akazisikia hatua za mtu huyo zikiwa zinaelekea kwenye mlango mkubwa wa kutokea nje kabisa. Baadaye ukafunguliwa. Rose kwa makini na utaratibu hali ya juu sana, huku akiwa anachechemea, akazipiga hatua kuelekea mpaka kule mlangoni. Akaufungua mlango polepole bila kuleta kelele na kisha alitoka. Akaufunga mlango ule kwa upole. Akazipiga hatua akiwa ananyata kwenye korido iliyokuwa na mwanga hafifu kuelekea ulipo mlango wa chumba cha Mudi. Alifurahia sana mara baada ya kukuta mlango ule uko wazi. Ni wazi aliyekuwa ametoka alikuwa ni Mudi. Akaingia na kisha kwenda kujitupa kitandani akiwa na gauni lake fupi tu la kulalia. Akajilaza kwa muda mrefu bila Mudi kurejea. Wasiwasi ukamvaa akiwa anataka kunyanyua kusudi kuelekea nje kuangalia kulikoni. Ndipo akasikia sauti ya mlio wa komeo la mlango mkubwa lilikuwa linafungwa. Akajitupa tena pale pale kitandani. Baadaye akasikia mlango ule ukiwa unafunguliwa na kufungwa mara baada ya mtu kuingia. Mtu huyo akazipiga hatua mpaka kitandani ambapo alikuwa anahitaji kujilaza, lakini alishtuka mno mara baada ya kugusa kitu ambacho hakuwa anakitegemea kabisa. Akawasha taa. Hakuamini kabisa mara baada ya macho yake kumuona Rose akiwa pale kitandani akiwa mwenye tabasamu tele. Alikuwa ni Mudi. Rose, alizungumza pale Mudi kushangaa hali ile, lakini Rose akajinyanyua kitandani pale na kisha kusimama. Akamwekea kidole mdomoni na kisha akasema shh, shh, shh. Mudi akabaki tu akiwa ameganda. Rose alianza kuipapasisha mikono yake kwenye mwili wa Mudi. Alianza katikati kwa kuingiza ndani ya bukta laini ambayo Mudi alikuwa ameivaa. Mudi akaachia tu sauti nzito ya kugumia kwa raha ambayo alikuwa ameanza kuipata. Rose aliendelea tu na utundu wake. Safari alitoa mikono yake ndani ya bukta ile ya Mudi na kisha kuipandisha kifuani ambako alikutana na kifua hicho kilichokuwa wazi kabisa bila kizuizi chochote. Mdomo wake taratibu ulipanda juu na kukutanisha na lipsi pana za Mudi. Bila kuchelewa, alianza kumfanyia vituko kama vile ambavyo alikuwa anamfanyia siku ile ya kwanza kabisa kukutana naye kimwili. Alivuta mdomo wake wa chini Mudi kwa kutumia midomo yake na kuibugia ndani ya kinywa chake, na kisha alianza kumung'unya midomo ile kama pipi. Mudi akabaki nyuma, naye mikono yake tayari alikuwa ameshaipeleka kwa nyuma kwa kuyagusa makalio ya Rose yaliyomo ndani ya gauni hilo fupi la kulalia. Alianza kuyabinya-binya kwa ustadi, huku naye pia akiwa anatumia kinywa chake kubadilishana vimiminika vya mdomoni, yani mate. Mudi aliamua kumwonyesha Rose kwamba Mudi yule aliyekuwa amemwasha awali alikuwa ni yule yule, hajabadilika. Akamsukumia ukutani na kumbana kwenye ukuta huku akiwa anamfanya amwachie sehemu za nyuma. Akaipitisha mikono yake kwenye shingo ya Rose na kuanza kuichezea kwa nyuma kwa vidole vyake viwili alivyokuwa ameviweka mithili ya bastora. Akaendelea kushuka na vidole hivyo kufuatisha mstari mnyofu ulioko mgongoni unaounganisha mgongo na vilima vikuu viwili. Vidole vile viliendelea tu mpaka pale alipofika kwenye vilima hivyo ambapo Rose aliachia ile raha. Mudi akajinyanyua na kisha kumgeuza Rose. Wakatazamana. Akaiendea shingo laini ya mwanadada huyo na kuanza kuishambulia kwa kuirambaramba. Akashuka taratibu mpaka kifuani alipokutana na mabele. Bila kuchelewa, alianza kuyabugia kinywani mwake kwa kuanza na bele la kushoto. Mikunjo mikunjo na sauti kutokea kwenye kinywa cha Rose akiwa anagugumia utamu ule.
Ndizo zilikuwa zimetawala katika chumba kile, Mudi akiwa anaendelea tu na kazi yake ile ya kuyashambulia mabele hayo. Katu mikono yake haikuwa imebaki bure. Mkono wa kushoto aliopitisha ndani kabisa ya gauni la Rose na kuutulisha katika ikulu, ambapo alikuwa anaushikisha shikisha na kukizamisha kidole cha kati ndani ya ikulu hiyo ambayo tayari ilikuwa imeshaloana, na ilikuwa ni mara baada ya kupitisha kwenye upinde wa nguo ya ndani. Mkono wa kulia wa Mudi alikuwa ameushikisha kwenye mgongo wa Rose akiwa anamdhibiti asiweze kudondoka. Mudi alipoona Rose ameshabadilisha mwelekeo, yani alikuwa ameshazidiwa tayari kwa kuingiliwa, akamgeuza na kumsogeza karibu na kitanda, akamwinamisha kidogo, akaunyanyua mguu wa kushoto wa Rose na kuweka kwenye tendego la kitanda hicho. Bila kuchelewa, akainyanyua kwa juu gauni ile ambayo Rose alikuwa ameivaa na kuiacha nguo ya ndani ikionekana. Hakuwa na haja kuiondoa nguo ile ya ndani ya mwanadada huyo, badala yake aliikunjia tu kwa pembeni. Bila kuchelewa hata sekunde moja, akaichomeka silaha yake ndani ya ala. Ni migugumio tu ya raha ndiyo ilikuwa inasikika chumbani humo, tukio hilo ambalo lilikuwa likiendelea. Dakika 90 za mchezo ziliisha na kila mmoja alikuwa hoi kitandani kwa shughuli ile. Walikuwa watupu kabisa bila nguo katika miili yao. Rose alikuwa analia tu akiwa amelalia kifua cha Mudi. Machozi yalitoka katika macho yake na kulowanisha kifua cha Mudi. Mudi, naomba nisamehe sana kwa majibu ya karani iliyokuwa nikikupatia, alizungumzia vile Rose huku akiwa analia. Mudi alibaki kimya tu akiwa anamsikilizia. Hakuwa mgeni na tabia zile za madada, kwani mara kibao tu alipokuwa anamaliza kutoa dozi kwa mademu walikuwa wanaishia vile vile kulia na kuomba msamaha hata kwa makosa wasiowahi kuyafanya. Hiyo yote ni kwa sababu ya dozi mujaraba ambayo Mudi huwa anaitoa. Nimekuwa hashi sana kwako Mudi, lakini leo nimegundua kwamba nilikuwa nafanya yote yale kwa sababu ya mapenzi. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu, nakupenda na ninakuomba usinisaliti tena. Rose alikuwa anaendelea tu kuzungumza huku akiwa analia kifuani pale. Usijali kabisa Rose, mimi ni wako, ninakupenda sana Rose, na tena zaidi ya sana, alizungumza vile Mudi huku akiwa anamkumbatia Rose na kumbusu kwenye paji lake la uso. Nashukuru sana Mudi, nilikuchukia sana nilipojua unatembea na mdogo wangu Jovita. Kwa kweli hakuna kitu nisichokipenda kama kushia mapenzi. Siwezi kushia Mudi, hayo ni maumivu. Rose alikuwa anazungumza vile kimasikitiko kweli kweli, huku akiwa anaendelea tu kulia. Ni kweli kabisa mpenzi, nilifanya makosa, lakini kwa sasa nimebadilika. Sitofanya tena ushenzi kama ule. Nimekuwa sasa nahitaji kujenga familia, nahitaji kuwa baba bora, nahitaji kuwa mume bora, nahitaji kuwa kioo katika jamii yangu. Mudi alizungumza vile kwa utulivu mno, maneno ambayo yalimpatia moyo sana Rose. Aliacha tabasamu. Safari yao ya mapenzi sasa ikawa imeanza upya. Maongezi yao yaliendelea mpaka pale walipohisi inatosha. Rose alivaa nguo zake na kisha kurejea chumbani mwake. Siku iliyofuata walifanikiwa kuanza kazi yao iliyowapeleka pale kijijini. Waliuliza maswali yote waliokuwa wanatakiwa kuyauliza kusudi kukamilisha somo hilo. Hawakuwa na la ziada mara baada ya kukamilisha. Kesho yake walianza safari ya kuondoka. Waliwashukuru sana wenyeji wao wote na kisha kuagana. Safari ya Rose ilikomea Dar es Salaam nyumbani kwao, lakini Mudi yeye alienda moja kwa moja mpaka Dodoma. Waliagana na kisha kuahidiana kukutana chuoni kwa ajili ya kukusanya kazi yao siku ambayo ilikuwa inafuata. Ndugu zake walifurahia sana, hasa Jovita mara baada ya kumwona Rose pale nyumbani. Kesho yake, kama ambavyo Rose alikuwa ameahidiana na Mudi kwamba watakutana Dodoma, alianza safari ya kuelekea Dodoma. Mara baada ya masaa machache ya safari alifanikiwa kufika Dodoma na hatimaye chuoni tayari. Jeni alifurahi sana mara baada ya kumwona shoga yake ambaye walikuwa hawajaonana muda mrefu sana. Ilikuwa ni kama wote walikuwa wameambizana vile, kwa sababu wote walikuwa wamefika muda ule ule. Waliendeleza stori zao za hapa na pale katika chumba chao cha hosteli walichokuwa wamepangiwa, ambapo walikuwa na wanadada wengine wawili. Lakini ghafla Rose alikatisha mazungumzo yake na Jeni mara baada ya kumsikia mmoja kati ya wadada wale ndani ya chumba kile akiwa anazungumza kupitia simu yake, kauli ambayo ilimfanya avute umakini kidogo kumsikiliza.
Mudi wangu nimekumisi sana jamani. Afu umerudi hata hujanitafuta mwanaume wewe jamani. Yule dada alikuwa anatoa maneno hayo kupitia simu yake. Rose alikuwa anamtazama kwa makini sana yule dada huku akiwa anatamani kumjua Mudi huyu aliyekuwa anazungumza naye kwenye simu alikuwa ni Mudi gani. Ghafla akahisi mapigo ya moyo wake akianza kwenda mbio. Rose akamwangalia yule dada ambaye alikuwa busy tu kuzungumza na simu ile. Hasira zilimpanda sana Rose. Ghafla akajistukia akiwa anatetemeka. Vipi Rose, umepatwa na kitu gani? Jeni akauliza vile huku akiwa anamshikilia Rose. Rose hakujibu kitu. Badala yake aliendelea tu kusikiliza mazungumzo ya simu ya yule dada ambaye alikuwa anaonekana akiwa anacheka sana, huku neno na kupenda sana Mudi wangu likiwa alikauke katika mdomo wake. Jeni, Mudi wangu, Rose alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kupaniki. Mudi wako? Mudi gani? Jeni aliuliza vile kwa mshangao sana. Jeni, Mudi mpenzi wangu. Makubwa. Naona mchumba siku hizi. Haya, ni Mudi gani huyo? Jeni aliuliza kwa mshangao sana kwa sababu hajawahi kumsikia Rose hata siku moja akiwa anazungumzia masuala ya boyfriend wala mahusiano. Jeni, Rehema anazungumza na Mudi gani? Rose kabla hajajibu swali hilo ambalo alikuwa ameulizwa na Jeni akampachika swali na yeye. Kwani unajua kwamba Rehema na mahusiano na yule kaka wa siku zile waliotusaidia na mama yake usiku? Kumbe ndo anaitwa Mudi eh? Makubwa. Na wewe boyfriend wako ni ule? Jeni alizungumza vile haraka haraka pasipo kupumzika. Rose alichanganyikiwa kwa habari zile. Ghafla akajikuta akiwa anatiririsha machozi kutokea kwenye macho yake. Wakati ule tayari Rehema alikuwa ameshamaliza kuzungumza na simu ile. Ilipokatika alishangaa sana mara baada ya kusikia kwamba Mudi wake alikuwa anazungumziwa. Vipi, mbona Mudi nyingi kulikoni? Afu mbona wewe unalia vipi tena? Rehema aliuliza vile huku akiwa anaketi kitandani akiwa anamtazama Rose. Shogangu ameumia sana mara baada ya kusikia kwamba wewe una mahusiano na Mudi. Jeni alizungumza vile kwa ufupi kumjibu Rehema. He. Ina maana huyu anatembea na Mudi wangu mimi? Hehe. Maajabu. Alizungumza vile Rehema huku akiwa amesimama akiwa anashikilia kiuno chake kwa shari. Una nini wewe mpaka utembee na Mudi? Au unamchukulia poa Mudi wangu eh? Mudi hawezi kutembea na mtu kama wewe. Aliendeleza tu maneno hayo Rehema. Rose alichukizwa sana na maneno hayo. Uvumilivu ulimshinda. Alisimama na moja kwa moja aliunyanyua mkono wake wa kulia na kukiachia kibao kizito sana kilichotoa katika shavu la Rehema. He! Huwa unanipiga mimi wewe? Rehema alizungumza vile huku akiwa anashikilia shavu lake kwa mchomo wa kibao kile. Hapo ndipo hasira zake pia zikaja juu. Akamrukia mzima mzima Rose na kuanza kumshindilia mangumi mazito aliyompeleka mpaka chini. Wakadondokea sakafuni. Rose alikuwa chini huku Rehema akiwa juu yake akiwa anampatia kipondo. Nye mambo gani sasa hayo? Acheni utoto bwana. Alizungumza vile dada mwingine ambaye muda wote alikuwa amejilaza tu katika kitanda chake juu akiwa anachezea simu yake. Alitoka pale kitandani haraka na kuungana na Jeni aliyekuwa busy tu kuachanisha. Walifanikiwa kuachanisha. Jeni akamshikilia Rose aliyekuwa na majeraha kadhaa ya kipigo alichokuwa amepokea kutoka kwa Rehema aliyekuwa na mwili mkubwa, yani mnene. Lakini pia upande mwingine ule dada alikuwa amemshikilia Rehema aliyekuwa na tweta huku akiwa na majeraha machache pia ya kupaluliwa na kucha usoni. Walibaki wakiwa wanatupia na maneno ya karaha na jazba wakiwa bado tu wameshikiliwa. Jeni hakutaka kabisa rafiki yake Rose ajiingize kwenye matatizo. Kwa hivyo alimkokota moja kwa moja mpaka nje kwenda kuzungumza wakiwaacha wawili wale ndani mle. Mimi nakwambia ungeniacha nimfundishe adabu yule mtoto. Anajisikia sana yule. Yaani wasione wanaume za watu washaanza kuwatamani, hawajui watu tumetoka nao wapi. Yaani ungeniacha tu leo mimi nimfundishe adabu yule mtoto. Rehema mle ndani alikuwa anazungumza vile huku akiwa anaenda huko na kule na kukaa na kunyanyuka sambamba na kuachia matusi. Alikuwa amechukizwa mno. Alijua kwamba yeye ndio wa kwanza kwa Mudi kuliko Rose. Lakini ukweli ulikuwa umebaki pale pale kwamba Rose ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kwa Mudi toka akiwa anasoma sekondari. Kule nje Rose na Jeni walitafuta sehemu nzuri na kisha kuanza kuzungumza, ambapo Rose alionekana kuwa na hasira kweli kweli zilizokuwa zimeambatana na kilio. Jeni hakuwa na budi kumpoza rafiki yake Rose. Mimi sijaelewa mpaka sasa Rose. Kwani wewe na Mudi mna mahusiano tangu lini? Maana mimi nafahamu Mudi yuko na Rehema tangu naanza kuwajua.
Alizungumza vile Jeni huku akiwa anamtupia swali Rose aliyekuwa anazivuta kamasi za vilio. Naumia sana Jeni. Naumia. Yaani mwanaume huyu huyu ndiye aliyesababisha mimi na ndugu yangu tukosane kwa muda. Na ndio huyu huyu aliyenifanya nimpende tena tulipokutana kwenye research Mtwara. Akanihakikisha kwamba hana mtu mwingine. Amebadilika na hatonisaliti tena. Sielewi Jeni. Sielewi. Rose alikuwa anazungumza vile kwa akiwa anamalizia na kilio, ambapo Jeni alipata kibarua cha kwanza kumtuliza. Jeni, Rose aliita vile mara baada ya kutulia na kisha aliendelea kuzungumza. Mudi alikuwa ni mpenzi wangu muda mrefu sana, na nilimwacha mara baada ya kugundua kwamba alikuwa anatoka na mdogo wangu wa damu kabisa. Niliumia sana Jeni kuliko hata unavyoweza kufikiria. Mudi ndio mwanaume wangu wa kwanza kabisa katika maisha yangu. Alinifuata na kurudisha mapenzi upya akiniambia kwamba atanilindia penzi langu. Lakini leo hii ametokea yale yale tena. Rose alizungumza vile kwa akiwa anaendelea kulia kwa uchungu sana. Lakini Rose, hukuniambia awali kama Mudi ulikuwa na mahusiano naye? Mimi namjua fika Mudi. Namjua Mudi ni kiwembe. Siku ile nilivyomwona kwenye gari alivyotupatia lift nilimjua kabisa, kwa sababu alishawahi pita na marafiki zangu kadhaa na kuishia kuwagombanisha tu. Mudi ni monster Rose. Mudi ni zaidi ya mnyama, hafai. Jeni alikuwa anazungumza vile kwa masikitiko kweli kweli, maneno aliyomuumiza sana Rose. Alikuwa anazidi kulia huku akiwa anajitengeneza kwenye bega la Jeni. Inabidi ufanye kitu kwa ajili yake. Jeni alizungumza vile huku akiwa ananyamaza kwa muda na kisha akaendelea kuzungumza. Inabidi ukae na kisha uangalie maisha yako bila Mudi. Mudi hafai. Atakuharibia maisha yako bure. Wewe ni mwanamke mzuri Rose, halafu bado ni kijana. Ufikiri ni wanaume wangapi waliokutongoza na bado umewakatalia? Ni ishara kwamba wewe ni mzuri na unahitajika sana Rose. Achana na Mudi. Jeni alizungumza vile kwa umakini na upole kumwelekea Rose aliyekuwa ameegemea tu bega lake akiwa analia kwa uchungu. Jeni alimtoa Rose kwenye bega lake na kumtazamisha usoni mwake. Waliangaliana tu. Naomba nihakikishie kama utaachana na Mudi. Jeni alizungumzia vile huku akiwa anamwangalia Rose usoni na kufanya watazamane macho kwa macho. Rose alitikisa kichwa kuonyesha kwamba amekubali kauli ile ya rafiki yake. Nitafurahi sana kama utatekeleza hili. Vunja laini. Nunua laini mpya. Mwepuke sana Mudi. Hataki kusemesha, achana naye. Fanya hivyo tu hadi pale utakapomaliza chuo. Na tena uzuri ni kwamba tumebakisha mwezi mmoja tu. Na mimi unaweza kabisa kuvumilia na kuweza kumsahau kabisa Mudi. Jeni alikuwa anaendelea tu kumwambia vile rafiki yake Rose. Nashukuru sana shoga yangu. Nitafanya hivyo. Lakini Mudi, naamini kwamba Mungu atanilipia tu. Yaani ni mara ya pili ananikosesha amani mwenzio. Potezea tu, achana naye. Ukifikiria hayo yote utaweza kabisa kumwacha. Siku zilizidi kwenda mbele. Rose alikuwa anajitahidi sana kumsahau Mudi, japo ilikuwa ni kazi ngumu sana, lakini mwishowe aliweza. Aliweza kumtoa kabisa Mudi katika moyo wake. Mudi alijitahidi sana kumfuatilia na kujaribu kuomba msamaha mara baada ya kugundua tatizo ni nini, lakini hakufanikiwa kabisa kutimiza hilo, kwa sababu Rose alikuwa anajitahidi kumkwepa kila mara. Alikuwa anajua fika udhaifu wake. Udhaifu wake ulikuwa ni kumruhusu Mudi kuzungumza naye. Kwa hivyo alikuwa anajitahidi sana kuepuka kuonana na Mudi hadi alipofanikishwa kumsahau kabisa kimapenzi. Alijiapiza kwamba hatakuja kuwa na mahusiano ya kimapenzi tena. Badala yake atakuwa tayari kwa yoyote atakayehitaji kumwoa. Maisha yalisonga mbele. Na hatimaye Rose alifanikiwa kumaliza chuo salama kabisa. Aliagana na rafiki yake Jeni ambaye kwake alimwona ni zaidi ya ndugu. Waliahidiana kuwasiliana hata watakapokuwa mbali. Akafunga safari kurejea Dar es Salaam, na kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni Jumapili, kwa hivyo wazazi wake waliokuwa mapumzikoni kazini pamoja na mdogo wake Jovita wakampokea stendi kuu ya mabasi Ubungo mara tu baada ya kushuka. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa familia ile, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana tangu wawe pamoja wote wanne. Kwa hivyo kurudi kwa Rose kulirejesha hali ile ya awali. Walifurahia sana.
Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele. Wiki zikapita tangu Rose arejee nyumbani kwao. Alimkuta mdogo wake Jovita akiwa fundi mzuri sana wa kushona nguo. Jovita aliposhindwa kuendelea na elimu ya juu, hakutaka tena kuendelea kusoma. Akamweleza baba yake kwamba akili yake haipo tena darasani. Kwa hivyo kama wanamtafutia shule basi wanaweza kupoteza pesa zao tu bila mafanikio. Kwa hivyo aliwaambia kwamba anapendelea sana wamtafutie mahali pa kujifunza ujuzi wa kushona. Wazazi wake walishangaa sana. Hawakuamini kabisa kama binti wa levu ya elimu yake aliyokuwa amefikia eti anachagua taaluma hiyo ambayo kwenye familia yao hawakuweka kipaumbele. Lakini kwa kuwa alikuwa amechagua mwenyewe, waliamua tu kumtafutia chuo cha kisasa cha ushonaji ambacho alipata elimu kamili. Alitunukiwa cheti mwisho wa mafunzo na hatimaye akaanza kushona. Akawa anaitumia taaluma yake hiyo kushonea watu mashuhuri baada ya kujitengenezea ajira kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia taaluma ile pia akaweza kujipa jina la utani lililojulikana kama fundi cherehani msomi. Rose alikubaliana na hayo yote ya mdogo wake ambayo alikuwa ameamua. Kwa hivyo kuna muda alikuwa anamsaidia kuweza hata kupata wateja. Jioni moja Rose akiwa ameketi na mdogo wake pale sebuleni wakiwa wanazungumza hili na lile. Ndipo sasa baba yao aliingia na kukatisha maongezi yao mara baada ya kuwasalimia. Hamjambo mabinti zangu. Hatujambo dadi. Shikamoo. Wote walizungumza vile huku akiwa wananyanyuka pale ambapo alikuwa ameketi na kumkumbatia baba yao kwa zamu. Marhaba. Mr. Brown aliitikia salamu zao huku akiwa anapokea kumbatio lao. Waliketi. Mr. Brown pia aliketi sebuleni hapo kwenye kiti kilichokuwa kimejitenga peke yake na kufanya angaliane na mabinti zake waliokaa kwenye kiti kimoja kikubwa mbele yake. Mama yenu bado hajarudi? Aliuliza vile huku akiwa anafungua kifungo cha juu cha shati lake kisha akalegeza tai ambayo alikuwa amevalia shingoni mwake kwenye kola ya shati hilo. Hajarudi bado. Hata hivyo leo wewe umewahi kurudi dadi. Jovita alizungumzia vile huku akiwa mwingi wa tabasamu. Leo foleni haikuwepo sana barabarani ndio maana nimewahi kurudi. Ah, pole sana kwa uchovu dadi. Rose naye alizungumza vile huku akiwa anamwangalia babake kwa tabasamu. Asante sana binti zangu wapendwa. Alafu niko na taarifa njema sana kwa ajili yako mama. Mr. Brown alizungumza vile huku akiwa anamtazama Rose. Ehe baba. Taarifa gani hizo? Rose alizungumza vile huku akiwa anajiweka sawa kwenye kiti pale ambapo alikuwa ameketi kwa ajili ya kusikiliza baba alikuwa amekuja na taarifa gani. Kwanza mabinti zangu niwapongeze sana kwa kuweza kunitunzia heshima yangu mtaani kama baba. Mmesoma salama hadi sasa mmekuwa wakubwa kabisa. Nashukuru sana hamkuweza kuniletea watoto wasio na baba. Alizungumza vile Mr. Brown huku akiwa mwenye tabasamu tele. Rose na Jovita walibaki wakiwa na tabasamu kwa sifa zile kutoka kwa baba yao. Mr. Brown akaendelea. Sasa Rose, kwa muda mrefu sana tangu ulivyoniambia kwamba unakaribia kufanya mtihani wako wa mwisho, mimi niliongea na rafiki yangu moja hivi aweze kukufanyia mpango pale kazini kwao mawasiliano. Sasa habari njema ni kwamba Mr. Brown alinyamaza kuzungumza alipofika hapo kusudi kuleta usikivu mkubwa kwa binti yake huyo. Rose alikuwa na tabasamu mno. Alikuwa na shauku kubwa sana kuweza kufahamu habari hizo ambazo baba yake alikuwa anazungumza. Jovita naye alikuwa na furaha sana akiwa anajaribu kutega sikio lake kusikiliza habari hizo njema. Ameniambia kwamba upeleke CV zako pamoja na vyeti vyako Jumatatu kusudi aweze kuvipitia sambamba na kuvipeleka kwa mkurugenzi kwa ajili ya kukupatia sehemu ya kuweza kukidhi mahitaji yako. Mr. Brown alizungumza vile huku akiwa na tabasamu. Rose alifurahi sana. Alisimama pale ambapo alikuwa ameketi na kumkimbilia baba yake, akamkumbatia pale pale chini kwenye kochi ambapo alikuwa ameketi. Asante sana baba. Nakushukuru sana baba. Rose alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia baba yake. Karibu sana binti yangu. Nyie ni mabinti zangu halali kabisa kabisa. Nina haki ya kuwahudumia kadri ambavyo naweza bila kufeli. Mr. Brown alizungumza vile huku akiwa anaachiana na binti yake. Jovita kwenye kiti alipokuwa amekaa alikuwa anaendelea kutabasamu tu. Rose akarejea pale awali ambapo alikuwa amekaa. Aliketi, mara kelele za geti zikaanza kusikika. Kuna mtu alikuwa anaugonga mlango ule. Hebu Jovita akamfungulia kwanza mlango, atakuwa ni mama yako huyo. Mimi mlango niliofunga pale. Mr. Brown alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Jovita. Jovita alinyanyuka na kuanza kuzipiga hatua taratibu kuelekea getini huko mlango ulipokuwa unagongwa.
Aliufikia mlango, akafanikiwa kufungua geti dogo la kuwezesha kupita mtu kupitia geti kubwa la nyumba yao. Aliyatua macho pima kwa mshangao mara baada ya kukutana na sura ya mtu asiyekuwa anamtegemea kabisa kumkuta katika eneo hilo. Hakujua kabisa kama alishawahi kumwelekeza pale kabla. Mudi akanyanyua lipsi zake zilizokuwa zimenyauka kwa uzito na kuita jina la mtu aliyekuwa amekutana naye pale getini. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda kasi kweli kweli. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.